Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kuna kitu gani ambacho huku nyumbani washazuia mama? Mama, huku ushazuiliwa.
Mwache azungumze.
Kitu gani? Ongea na huyu.
Huyo ni mama wa marehemu Irene Joseph Wakaro ambaye haamini kama binti yake mwenye umri wa miaka 30 amefariki dunia na kutaka mwili wa marehemu mtoto wake upelekwe katika kanisa la Ufufuo na Uzima ili uweze kuombewa na kufufuka, na kwamba kilichotokea huenda kimesababishwa na kesi ya madai ambayo ipo mahakamani, huku marehemu mtoto wake akiwa ndiyo alikuwa mdai. Tukio hilo la majonzi na kusikitisha limetokea katika eneo la Forest Manispaa Morogoro, ambapo licha ya msimamo huo wa mama wa marehemu, ndugu upande wa baba wa marehemu ukitaka taratibu za maziko ziendelee na mwili usafirishwe kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko, huku baadhi ya majirani pamoja na watu mbalimbali wakizungumzia tukio hilo.
Yaani ni kwamba kwa kifupi tu, yani ni kwamba wanashindana mtu na mume wake, mwingine anasema mwili mtu yuko hai, sijui uende kanisani, sawa. Mume anasema hapana, kama ni kanisani huo mwili uletwe hapa, huyo mchungaji afanye maombi hapa, na mchungaji hataki, anasema mwili uende kanisani, kitu ambacho watu ndio kinawashangaza, kwani huyo mchungaji anashindwa nini kuja kufanya hayo maombi hapa nyumbani?
Kwa imani yangu, imani ya kiimani ya TLC Mobile Church na imani ya kibiblia, tunaamini habari ya ufufuo, kwamba ufufuo ni ufunuo ambao anakuwa nao mtu moyoni mwake. Sasa kama mama amepata huo ufunuo kwa mwanae anaweza kufufuka, hatuwezi kupinga. Kubwa sasa ni kwenda sasa kuitumikia dhamira ya ufunuo aliyopata mama. Kwa na imani kabisa tukishiriki wote kwa pamoja, tukimuita Mungu kwa pamoja, anaweza kufufuka.